Mtazamaji, na bado kuna maswali mengi ambayo yangali yanaibuka kuhusiana na watu ama kikosi ambacho kilihusika katika kuwateka nyara watu ambao wanasemekana kupotea wakati wa maandamano. Maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika tangu wiki jana na ambapo mamia ya watu wameweza, makumi ya watu wameweza kujeruhiwa vibaya katika maandamano hayo ambayo yamekuwa yakifanyika. Kumbuka ni baadhi tu ya maswali ambayo wengi wanauliza. Je, wale watu waliohusika katika maandamano na hasa waliokuwepo katika mstari wa mbele walipelekwa wapi? Ni taarifa ambayo tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, mtazamaji, ili kukujuza mengi kuhusiana na pia vilevile swala la vifo ambavyo vimesemekana kuripotiwa. Na ikumbukwe kwamba mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya siku ya jana walikuwa wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Jana walikuwa wamesema kwamba watakuwa wanafuatilia kwa kina zaidi kuhusiana na familia ambazo zilipoteza wapendwa wao katika siku ya maandamano ambayo imefanyika siku ya jana. Lakini isitoshe, yote tisa ni kwamba Rais William Ruto siku ya leo amezungumza na kusema kwamba mswada huu wa fedha wa mwaka wa 2024 hatimaye umetiwa breki na umetupiliwa mbali. Tukiachana na hayo kwa sasa, wacha tuangazie taarifa nyingine ambapo wimbi la majonzi limetanda katika vyumba tofauti vya kuhifadhi maiti hapa nchini, huku makumi ya Wakenya wakifika katika vyumba hivyo ili kuweza kutambua miili ya wana wao waliouliwa na maafisa wa polisi hapo jana. Na kama anavyotuarifu Franklin Wala ni kwamba taswira katika vyumba hivyo ilikuwa ya kutamausha na kutia wasiwasi jinsi vijana hao waliouawa kwa kupigwa risasi.
Katika hifadhi ya maiti ya City jijini Nairobi, mama mzazi anazirai na kupoteza fahamu kwa muda. Mama alikumbana na maiti ya mwanawe aliyeuawa kwa kupigwa risasi kadhaa na maafisa wa polisi. Majonzi, simanzi na uchungu unamlemea mama na anaanguka sakafuni. Mama huyu ni miongoni mwa wazazi wengine zaidi ya 20 ambao wana wao waliuliwa na polisi katika maandamano ya kuupinga mswada tata wa fedha wa mwaka 2024.
Julikana kama Erickson Chalo, 25 years old. Amepigwa risasi hapa hivi. Hapa hivi ndo amepigwa.
Tungetarajia mengi kutoka kwake. Kwa nini alimshuti sasa? Na hao vijana walikuwa tu wazuri, hawakuwa wanafanya kitu baya.
Was it necessary? Kwani tear gas zilisha ama zilifanywa nini?
Papa hapa katika hifadhi hii ya City kuna miili sita. Miili hiyo ina majeraha ya risasi katika sehemu za kichwa na kifua. Miili ni ya Erickson Chialo Mutisia, David Chege, Bisli Kogi na mingine mitatu ni ya watu wasiojulikana. Nyuma yangu tu ni baadhi ya familia na wazazi ambao wamefika hapa katika hifadhi ya maiti ya City kuweza kutambua baadhi ya miili ambayo ililetwa hapa hiyo jana. Hiyo ililetwa hapa na polisi wa kituo cha Kamkunji na Central jijini Nairobi na kufikisha idadi ya miili hapa hadi sita. Katika hifadhi ya hospitali ya Kenyatta kuna miili mbili iliyoletwa hapa jana pamoja na mwili wa Evans Kiratu uliokuwa katika hifadhi hiyo baada ya kufa akitibiwa hospitalini Kenyatta. Miongoni mwa miili hiyo iliyoko KNH ni ya Eric Kayoni Shieni, mwanafunzi wa mwaka wa 4 chuo kikuu cha Nairobi. Kaunti ya Nakuru wa Kenya wanne wanadaiwa kuuawa kwa risasi, na kaunti ya Kakamega watu wawili pia wanakisiwa kupigwa risasi na kufa. Kaunti ya Nyeri wa Kenya wawili wameongezeka katika idadi hiyo. Kwa mujibu wa shirika la Police Reforms Working Group ni kuwa Wakenya 23 au zaidi wameuawa kufika sasa. Vilevile uchunguzi wa maiti ya Evans Kiratu umefanyika KNH na kuthibitisha kuwa alifariki baada ya kugongwa na kitoa machozi katika sehemu zake nyeti.
Ameumia sana pande ya chini, that is the groin and the pelvic, ambayo inaonekana imepasuka na iko separated, na pia kwa kifua inaonekana pia ako amepasuka bafu kadhaa.
Nao Wakenya kama mamake Ernest Kanye Waititu ambao hawajapata wana wao. Kila mwili unapofikishwa katika hifadhi ya City, mama anahofia kuwa huenda ukawa ni mwili wa mwanawe.
Huyu president wetu, juu president wetu ndiye ameleta hiyo maneno yote ukweli. Sasa chuki wangu hata sijui namtoa wapi, mpata wapi haki. Sasa venye aliongea jana, ulisikia mtu aliongea aje ukweli? Ulisikia kuna kitu aliongea maana kweli? Angeongea tu ukweli, aongee na vijana. Sasa hebu niambie kama huyo kijana wangu ako wapi ukweli? Ni kijana mdogo, hajafikisha miaka 20.
Yote haya, Rais Ruto amedai Wakenya sita ndio waliuawa. Franklin Wala, TV47.